Zikiwa ni tetesi za usajili ambazo zinaendelea, lakini pia usajili wa awali unaendelea kwa vilabu tofauti tofauti, hususan Azam, Simba pamoja na Yanga tayari wamekwisha kuanza usajili ule wa awali ambapo ifikapo saa 6 kamili za usiku siku hii hapa ya leo, pazia la usajili dirisha kubwa litaenda kufunguliwa, yaani tarehe 1 Agosti. Basi kila kitu kitakuwa mambo ni hadharani, mambo ya tetesi kutakuwa hakuna tena, na takribani mwezi mmoja basi kitu kama hicho hapo kitashika hatamu. Nazungumzia usajili pazia kubwa kuelekea msimu wa 2020 2021. Ukiangalia pia kuna vilabu ambavyo vinaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Hapa nizungumzia Simba pamoja na Namungo. Hatujajua kama idadi itaongezeka ama vipi, lakini ishu kubwa ambayo ipo sasa hivi ni tetesi za usajili ama usajili wa awali unaoendelea. Tumepata kuona kwa Azam FC wamefanya kwa Awesu Awesu kutokea pale Kagera Sugar. Huyu ni mtu hatari sana, yeye ameweza kumalizana na Azam kwa usajili wa awali. Ifikapo siku ya kesho, basi kila kitu kitakuwa clear. Lakini pia kwa upande wa Simba Sport Club wamemalizana na beki wa kulia mbadala wa Shomari Kapombe namba 2. Hapa namzungumzia Duchu kutokea kule Lipuli ambayo imeweza kushuka daraja. Basi Simba Sport Club wameweza kumsajili David Kimeta ambaye basi na yeye anaonekana basi kuja kufanya vizuri katika nafasi ile pale ya beki. Lakini pia kwa upande wa Yanga na wenyewe wamefanya yao. Ndio story kubwa ambayo imenifanya mimi nikusogee hii story hapa, ambapo kuna beki kutokea Coastal Union alikuwa akigombaniwa na Simba, akigombaniwa na Yanga na wakapata kusema basi tutaona nani ni nani na nani anafanya nini. Basi Yanga amemaliza kila kitu kwa beki huyo kutokea pale Coastal Union. Nazungumzia kapteni wa timu ya Coastal Union, Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa habari ambazo zimetufikia ni kwamba amekwisha kumalizana na Yanga Sport Club. Hii hapa ni Dream Online TV, sauti ambayo unasikia ni mwanamichezo wako Rehema Khamis kutoka ndani ya Dream Online TV. Kwenye habari kamili unaambiwa kwamba inaelezwa uongozi wa Yanga umekamilisha taratibu zote za kumsajili mlinzi wa Coastal Union wa timu ya taifa na timu ya taifa Bakari Nondo Mwamnyeto. Taarifa kutoka viunga vya Jangwani imebainisha kuwa Mwamnyeto anatarajiwa kumwaga wino siku ya leo na pengine anaweza kuwa usajili wa kwanza kutangazwa na mabingwa hawa wa historia. Kwa miezi kadhaa Mwamnyeto amekuwa akihusishwa na vilabu vya Yanga na Simba, lakini sasa sintofahamu kuhusu hatima yake inakwenda kufikia ukingoni. Na yote kwa yote utaisikia pia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV kwamba ataumwaga wino kwa kuwa chochote kinawezekana. Usishangae tu meza ikapinduliwa kibabe ukashangaa amemwaga wino Msimbazi. Everything can happen. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kukaa karibu na Dream Online TV ili kujua kwamba ataumwaga huo wino ama vipi, ambapo kuanzia kesho Agosti 1 basi pazia la usajili dirisha kubwa litakuwa limekwisha kufunguliwa na tutapata kushuhudia mengi sana, kila klabu ikijivunia kwamba inafanya usajili wa kufuru. Wacha tuone usajili wa kufuru kwa kila klabu, hususan Simba pamoja na Yanga. Hii hapa ni Dream Online TV. Dropisha comment yako hapo uniambie, je, ni sahihi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kuelekea Yanga ama ni sahihi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kuelekea Simba Sport Club? And then tutapata kuona maoni ya wadau na wenyewe wanalipi ama matamanio ya wadau ni yapi. Hii hapa ni Dream Online TV kama nilivyokuambia awali, naitwa Sports Lady Rehema Khamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe na kuwajulisha wengine kwamba sehemu pekee ya kupata habari kwa muda na wakati sahihi ni Dream Online TV pekee yake.